Kwa majina naitwa Colleta Mwende Mbusu na area yangu ni hii ya Ngomola. Kuna ile ilikuwa kichinjio ya mapunda na ilikuwa inatuaffect sana. Kwanza ilikuwa na harufu mbaya, ilikuwa inatuaffect kwa harufu, hatungetembea ama tukae nyumbani vizuri juu hizo maharufu. Tena mapunda zetu zilikuwa zinauzwa, zinaibwa, wanaenda kuchinja kwa hiyo kichinjio yao. Kwa hivyo tulikuwa na shida sana juu ulikuwa unafunga punda yako na alafu asubuhi unapata kama hiyo punda imeshaibiwa. Kwa hivyo hiyo kitu ikafungwa, na wakati ule ilifungwa, sasa mapunda zetu ziko na zinaendelea na kuzaana na zinaendelea na kutusaidia kuchota maji, kubeba mizigo na hata pia tunauza tunapata pesa ya kulipia watoto wetu. Ilikuwa inanuka vibaya kwa sababu hiyo harufu ilikuwa inatufanya saa zingine tungonjeke. Tulikuwa tunaumwa na kichwa juu hiyo harufu yake haikuangi mzuri. Kwa hivyo tukaona si vizuri na ikafuna. Watu wengi waliathiriwa, kwanza kuumwa na kichwa, na watoto wetu wakienda shule kulikuwa na shida juu huko ilikuwa inachinjiwa, kulikuwa karibu na kama huku kwetu Ukambani hatuamini kama nyama ya punda ni chakula. Hatuamini hiyo. Kwa hivyo haikukuwa vizuri kwetu kwa sababu si hatujawahi kula nyama za punda.
Kuna mtu alihama kwa sababu ya harufu?
Wengi wao wale wako karibu na hiyo slaughter walihama wakaenda mahali kwingine juu hiyo harufu ilikuwa mbaya na mtu akiwa peke yake angeweza kusimamisha hiyo kitu. Kwa hivyo akaona tu ni vizuri ahame kwa hiyo area aende mahali pengine juu ya hiyo harufu. Wito wetu tunataka kusema hiyo slaughter isifunguliwe kwa sababu vile ilifungwa tuliona tunaendelea vizuri. Juu tunaomba serikali isikubalishe hiyo kitu ifunguliwe tena kwa sababu tunaona ni vizuri ikiwa hiyo punda isichinjwe. Hatujui ni sababu gani, lakini tunasema tu tunaamini tu serikali ndio iliona hiyo shida na ikatufungia hiyo kitu. Maisha iko mzuri sana kwa sababu punda zetu zinaendelea na kuzaana na watoto wetu shule wanasoma vizuri na hata hizo harufu ziliisha.
Majina naitwa Zipporah. So mahali ambapo palikuwa panatupwa hizo mavitu za punda ikichinjwa, palikuwa pananuka vibaya. Alafu ikawa hizo maharufu na hizo mainzi ambazo zinashikashika, zikishikia watu chakula ama hii harufu ikiingia watu inaleta magonjwa. So ikawa sio vitu mzuri. Hizo vichinjio za punda sioni kama ni mzuri ikichinjwa. Sioni kama punda ni kitu mzuri kwa mwanadamu kukula, kwa sababu hata ukiingia kwa Biblia, hizo vitu ambazo hizo miguu zake hazijakatwa, Biblia hairuhusu watu wakule. So sioni kama ni mzuri zikikuliwa punda ama zikichinjwa.
Sisi tulikataa mambo ya kuchinja punda kutoka 2018, na mimi ni mmoja wale walienda katika Minister Office Nairobi, na tuka Minister Angaba alipunga mambo ya kuchinja punda katika sehemu ambao siko na slaughter, na mimi niko hapo na watu wa Kithyoko wako hapo, wamekataa mambo ya kuchinja punda. Wakati kichinjio ilikuwa inaendelea, hata heli ile inatoka Kithyoko, villages ile iko karibu na Kithyoko, hakuna mahali iko umbwa saa hii, hata kuku yote walikufa wakati huo.
Walikufa walienda wapi?
Walikufa ndio wakati walikufa watu walikuwa wanachinjia chini kwa sababu punda wamekufa. Wanachimbia chini kwa mchanga yao. Katika security yetu baada ya miaka 2 wakati punda ilisimamishwa kuchinja, siku hizi tunaona mabadiliko, hakuna magonjwa, hakuna wizi inaendelea kila mahali, wizi imekoma kabisa. Na hata ile punda ilibaki siku hizi wako safe kwa sababu hakuna mahali inaenda.
Na wakati kichinjio ilikuwa inafanya kazi, punda walikuwa wanapotea?
Kichinjio ilikuwa na punda ilikuwa inapotea kabisa, inapotea kabisa. Mimi niko na punda wawili, Na niko na miaka zaidi ya 8 years. Na kwa soko siku hizi ni shilingi 80,000. Ile kubwa na ile ndogo ni 5,000. Hata saa hii inatoka kwa soko saa hii. Tuseme imeshuka, lakini sisi tuko na haja ishuke kwa sababu sisi tunatumia nyumbani. Wakati kichinjio ilikuwa hapa, bei ilikuwa mingi na ndio ilifanya wizi waendelee. Hakuna usaidizi inasaidia hapa. Kwanza hii kazi iko wale wanafanya kazi hata wengine ni wagonjwa kwa sababu ya barafu. Saa hii wako na magonjwa ya mwili kwa sababu ya barafu hapa ni mingi, na hakuna usaidizi inatusaidia, hakuna hata kidogo. Hii ni ya watu kutoka China, ya Machina. Ilifunguliwa about 2011 hapo ndio ilianza kujengwa, lakini operation yenyewe ilianza kama 2016 hapo. Ni mingi imepotea. Ni mingi imepotea. Hata angao watu wako pika ripoti kwa polisi, lakini ni mingi imepotea wakati kichinjio ilikuwa naendelea. Yes.
Na saa hii punda wanapotea ama?
Saa hii hakuna kichinjio ya punda katika Machakos iko hapa Kithyoko, lakini kwa wakaaji wa Kithyoko hata wa Machakos hakuna watu wanachinja punda. Na kwa mila ya Wamkamba sisi hatuchinjangi punda. Punda ni mnyama inafanya kazi katika mboma. Punda ni kama pipi ya pili. Ukiwa na punda kwa mboma inakusaidia hata kushinda pipi. Inachota maji, inabeba kuni, inabeba mchanga ya kujenga na mambo mengi katika mboma. Sisi tunakataa mambo ya punda kwa sababu punda imetusaidia. Na ile kazi punda inafanya katika manyumba yetu hata inashinda mambo ya kuchinja.
For the community that own donkeys, they are very proud of them because they normally say that if you own a donkey, you own a pickup that does not consume fuel. However, this donkey population is challenged by so many things. One, the fact that the community does not seriously take care of them. The donkey is a vulnerable animal. When the donkey gets sick, the owner kind of neglects it. Now that it's no longer useful to him, then they neglect it. There is that need for the community to be sensitized on responsible donkey ownership. Donkey, as an animal, has rights. It requires to be fed. It requires to be treated when it is sick. It requires to be given time to rest.